Karibu Tabora, karibu Toronto.
Filimbi na kengele hizi ni kuashiria kuwa wiki la Juma ya Elimu Kitaifa nchini Tanzania kupitia mtandao wa elimu TenMeT linaelekea ukingoni hapa wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Pamoja na mambo mengi yahusuyo elimu yanayojadiliwa na wadau wa elimu katika juma hili, mkazo mkubwa unaobeba kauli mbiu ya mwaka huu 2022 ni gharamia elimu bora, kuboresha matokeo ya ufundishaji, kama anavyoeleza mratibu wa TenMeT Taifa Ochola Wayoga.
Lengo kuu la mtandao ambao wanachama wake 45 tunao hapa leo ni kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata haki yake ya elimu iliyo bora na jumuishi. Katika maadhimisho haya ya Juma la Elimu yanayofanyika hapa Igunga mkoani Tabora, kauli mbiu ya maadhimisho kwa mwaka huu ni gharamia elimu bora, kuboresha matokeo ya ujifunzaji, na moto wetu ni elimu kwanza. Tunayo matumaini kwamba tutakapofikia kilele cha maadhimisho haya, jamii ya Igunga, Tabora kwa ujumla wake na Watanzania wote walioshiriki katika maadhimisho haya watakuwa wamehamasika zaidi na kuchangia zaidi upatikanaji wa elimu bora hapa nchini Tanzania. Moja ya somo muhimu tuliojifunza kutoka kwa ajenda ya elimu kwa wote ni kwamba ikiwa watoto waishio katika mazingira magumu na wale walioachwa nyuma ama kusahaulika hawatafikiwa na fursa za elimu bora, ahadi ya ajenda mpya ya elimu ya 2030 haitakuwa imetekelezeka. Kwa hivyo lengo namba 4 la maendeleo endelevu SDG 4 linatilia maanani na mkazo ujumuishaji na usawa na kutokumwacha mtu yeyote nyuma ifikapo mwaka 2030. Kama nchi tuko katika wakati muhimu sana ambao unahitaji dhamira ya dhati kutoka kwa washirika na wadau wote ili kuhakikisha utoaji wa elimu bora bila malipo kwa watu wote unapatikana kwa wakati kama ilivyoainishwa katika ajenda ya dunia ya elimu ya 2030. Tunapoendelea kuelekea 2030, tumebakiwa na miaka 8 kufikia lengo namba 4 la elimu ambayo ni SDG 4. Tunaweza kufanikiwa kufikia lengo hilo endapo tutashirikiana kwa pamoja duniani kote, wadau wote pamoja na serikali katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokwamisha juhudi za elimu bora Tanzania.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo anakiri kuwa kufanyika kwa maadhimisho haya ya kitaifa mkoani Tabora, hususan katika wilaya hii ya Igunga, kutazidi kuibua chachu na kuboresha sekta ya elimu kwa mkoa pamoja na taifa kwa ujumla.
Nishukuru kamati ya maandalizi na wenzetu wa mtandao wa elimu Tanzania kuona namna ambavyo maadhimisho haya yaweze kufanyika katika wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora kwa mwaka huu 2022. Tunaamini kabisa fursa hii itaibua chachu ya kuboresha sekta ya elimu katika mkoa wetu na wilaya yetu, kwa maana katika juma lote hili mambo mbalimbali yamefanyika katika kuhamasisha jamii namna ya kuweza kuchangia gharama katika sekta ya elimu. Tunaamini juma hili tutakapohitimisha siku ya kesho tarehe 29, basi kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tumejifunza yatakayosaidia katika kuboresha sekta ya elimu na kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili sekta hii.
Mgeni rasmi katika kongamano hili la wiki ya elimu kitaifa, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anathubutu kusema kuwa wakati umefika sasa kwa mkoa wa Tabora kuwa na chuo kikuu, jambo ambalo serikali imeridhia na kutenga kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chuo hicho.
Na mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu na timu nzima ya Wizara ya Elimu. Sisi Tabora tulikwenda tukakutana naye mwezi uliopita Dodoma, kwa sababu moja ya vitu tulikuwa tunataka ni tuwe na chuo kikuu cha Tabora. Haiwezekani Tabora imeanza kuwa na shule toka mwaka 1922 28 ya sekondari ya wasichana, lakini Hatuna shule, hatuna chuo kikuu cha Tabora. Mheshimiwa mkuu waziri wetu wa elimu ametukubalia na tumetengewa bilioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha Tabora. Hii ni hatua kubwa, lakini napenda zaidi jinsi wanavyoangalia sasa swala zima hili la vyuo vikuu, kwa maana sio tu vyuo vikuu vya kawaida, lakini vyuo vikuu kwa maana ya kuangalia vyuo vikuu vya ufundi vitakavyomsaidia kijana aende akajiajiri, vitakavyomwongezea maarifa ya kwenda kufanya kazi. Na ndio maana sasa hivi kila wilaya tunatakiwa tujipange tuwe na chuo kikuu katika kila wilaya. VETA, vyuo vyetu vya VETA tutaviimarisha vifike katika ngazi ya vyuo vikuu, ili mwanafunzi akimaliza pale atapata degree ya umeme, atakwenda kujiunga na SGR. Atamaliza katika level yake ya cheti, atafanya kazi, ataongezea maarifa, ataenda kwenye bomba la mafuta. Na mimi nawapongeza sana wenzetu wa Wizara ya Michezo na Sanaa, kwa sababu na Tabora imeteuliwa katika mikoa ambayo itajengwa chuo kikubwa cha michezo, Sports Academy. Hizi zote ni kupanua fursa na wigo wa vijana wetu kusoma maarifa mbalimbali. Kama kuna kitu tunatakiwa kipenga kitufungue macho ni unyanyasaji unaoendelea na udhalilishaji wa watoto wetu na masuala mazima haya ya maadili, lakini vile vile tabia hizi ambazo zinaendelea hasa kwa udhalilishaji wa watoto wa kiume. Naombeni sana mjadili kwa kina tunawezaje kuwalinda watoto wetu kuanzia majumbani, wanapokwenda mashuleni, wanapokwenda katika maeneo ya viwanja. Na nashukuru mkurugenzi yuko hapa, halmashauri yuko hapa. Tunatakiwa na sisi kama serikali tuweke mazingira rafiki, mazingira yenye kuleta ulinzi, hata watoto wetu watakapokuwa katika michezo wawe salama watakapokuwa wanapopita. Na ndio maana sasa hivi jitihada kubwa ya kuweka taa barabarani, lakini vile vile kuweka maeneo ya michezo kwa ajili ya watoto wetu waweze kuwa salama na wacheze salama.
Upo usemi usemao, ukimsomesha msichana ni dhahiri kuwa umeiokoa jamii na taifa kwa ujumla. Katika kutimiza usemi huu, Mwanaidi Saidi Chande na Rahma Misanya Abu ni miongoni mwa wasichana 12 vinara wameibuliwa na TenMeT kutoka wilaya ya Chemba mkoani Dodoma.
Mimi ni natokea katika kikundi cha Girls Ambassador. Mradi huu kwa kweli umetusaidia sana. Tunajiamini, tunajitambua, tunajithamini na tuna uwezo wa kutembea Tanzania nzima kuhamasisha wasichana wengine wawe na uwezo wa kujiamini, wasiwe na uoga katika kuexpress yani changamoto zao ili waweze kusaidiwa.
Kabla ya mradi huu tulikuwa hatuna uwezo wa kusimama na kuweza kujielezea au kuweza kutatua changamoto za wasichana wenzetu. Na baada ya mradi huu sasa tuna uwezo wa kujielezea na kutatua changamoto wanazopitia wasichana wenzetu na kuweza kuzikabili. Moja kati ya changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kabla ya mradi huu ni ukatili wa kijinsia.
Nasra Kibukila ni afisa uchechemuzi na uchanganuzi wa sera kutoka mtandao wa elimu Tanzania TenMeT, anaeleza namna walivyoweza kuwaibua na kuwajengea ujasiri na uwezo wa wasichana hawa 12 kutoka wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma.
Kama mtandao wa elimu Tanzania almaarufu kama TenMeT, tumeambatana na Girls Ambassadors ambao kwa Kiswahili wanajiita ama tunawaita wasichana vinara. Hawa wasichana vinara wako 12 na wameambatana pamoja na walezi wa school clubs ambao tuko nao hapa wilayani Igunga mkoa wa Tabora. Kwa kuliongelea wasichana vinara hawa tumewapata mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, ambapo mwaka 2020 tulifanya maadhimisho ya Juma la Elimu kama haya ambayo yametuleta Tabora Igunga na kuyafanya. Sasa kupitia shughuli nyingi tofauti zilizokuwa zinaendelea kwenye Juma la Elimu, hawa watoto walitoka na kuweza kuelezea changamoto zao wakiwa wanajiamini, na pia wamekuwa wakitumika kwenye school clubs kama moja ya Wanafunzi ambao wamekuwa wakiendesha mijadala tofauti tofauti pamoja na wanafunzi wenzao kwa kuweza kuwajengea uwezo na kuhakikishia kwamba kwa pamoja kama watoto wa kike wanaweza katika kuhakikisha wanapata elimu iliyo bora. Sasa hawa watoto tukaona kwamba tusiweze kufifisha ndoto yao ya kujiamini kuwa ni viongozi wa baadaye. Tukaona kwamba tunapokuwa tunatembelea juma la, kwa sababu maadhimisho ya juma la elimu yanafanyika kila mwaka na katika mikoa tofauti na wilaya tofauti, na mwaka huu mwaka 2022 ni mwaka wetu wa 16 kama mtandao wa elimu Tanzania kuadhimisha maadhimisho ya juma la elimu. Sasa tukawa tumeamua kwamba kuanzia mwaka huu hapa 2022 kwenye kila juma la elimu tuweze kuongozana na hawa wasichana vinara wapatao 12 pamoja na walimu wao walezi, kwa lengo la kuweza kukaa na mabinti wenzao wa kike kuweza kujadiliana changamoto tofauti tofauti zinazowakuta katika swala zima la upatikanaji wa elimu, na kwa pamoja waweze kukaa na kuona ni kwa njia gani wanaweza kutatua hizo changamoto.
Kwa mara nyingine tena, uongozi wa shule ya sekondari ya St Peters Tabora iliyoko eneo la Kizigo karibu na kituo cha afya cha Mtakatifu Filipo unaotangazia wazazi na walezi wote
bado wanapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanaotaka kuhamia kidato cha pili, cha tatu na cha nne.
Shule ya sekondari ya St Peters pia wana program ya kuwafundisha wanafunzi wanaorudia mitihani, yani PC na QT mwaka 2022.
Wanafunzi wote waliorudia mwaka 2021 wamepata daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Ewe mzazi, mpeleke mwanao apate elimu na malezi bora katika shule ya sekondari ya St Peters Tabora,
kwani shule ilishika nafasi ya 6 kimkoa kati ya shule 45 zenye wanafunzi chini ya 40.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukafika shuleni au piga simu namba 0786753736 mkuu wa shule na 0742684768 mtaaluma. Nyote mnakaribishwa.
Ni shule ya mchanganyiko, shule inayochukua wavulana na wasichana, na ni shule ya kutwa na boarding. Shule yetu haina ubaguzi wa aina yoyote, tunachukua wanafunzi wa aina tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, na kila mwanafunzi ana uhuru wa kufuata imani yake. Ukiangalia trend ya matokeo yetu kuanzia shule imeanzishwa hiyo 2012 mpaka sasa 2021, ufaulu umekuwa ukiongezeka kila mwaka, ufaulu umekuwa ukipanda kila mwaka. Mathalan, kwa mwaka jana shule yetu ilishika nafasi ya 14 kimkoa, lakini kwa mwaka huu shule yetu imeshika nafasi ya 6 kimkoa. Kwa utaona ya kwamba kila mwaka tunafanya improvement, na kwa matokeo ya mwaka huu ya hawa tunaoandaa tunatazamia kwamba tutapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu tunataka tuhakikishe na daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Ulipaji wa ada yetu ni ndogo na tunalipa pia kwa awamu, lakini alamu tulizoweka ni awamu 4, na mzazi anaweza kushindwa kulipa awamu 4, lakini akazungumza na uongozi akapewa awamu za kulipa, kikubwa akamilishe ndani ya muda ambao tutakuwa umekubaliana. Kwa tunawakaribisha sana wazazi wafike. Aidha, tuna madarasa ya wale wanaorudia mtihani, private candidates PC, pamoja na wale wa QT. Tunawakaribisha pia. Kwa waliofanya mtihani mwaka jana hapa kwetu, wale waliorudia mtihani kidato cha 4 walipata daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Hivyo tunawakaribisha sana wanafunzi wanaotafuta maeneo ya kurudia mtihani. Kituo chetu ni bora na watafanya vizuri zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.